Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Island TV. Leo tupo tena ndani ya Island TV kwa ajili ya kuletea vitu adhimu, vitu adimu, vitu kama vimetiliwa vindimu fulani vya amazing. Naitwa Tatu Mzee, tunakutana ndani ya Skuli Kitambo. Mtazamaji wa Skuli Kitambo, kama ndo unafungulia television yako right now, Skuli Kitambo ndo kwanza inaanza, hujachelewa. Wajua nini? Najua unataka kuvifahamu vingi sana kupitia kipindi cha Skuli Kitambo. Wataka kufahamu leo niko wapi? Usitoke. Twende mapumziko mafupi, alafu nikirudi nitaambia niko wapi na tunafanya nini. Karibuni sana.
Island TV. Experience the difference.
Mtazamaji wa Skuli Kitambo, kama vile ambavyo nimeeleza leo niko wapi na kina nani. Kama vile ambavyo mnaona nipo na kina kaka hapa, watatueleza wao wamesoma wapi na wamemaliza mwaka gani. Karibuni. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Unaitwa nani na ulisoma shule gani na ulimaliza mwaka gani?
Naitwa Haji Hamisi almaarufu Haji Kanumba, nimemaliza mwaka 2007 shule ya msingi Tandika.
Na wewe pia?
Naitwa Maliki Ali Mnara. Nimemaliza shule ya msingi Tandika, nimemaliza 2007.
Kwa hiyo nataka kuniambia nyinyi wote mmesoma shule moja. Kwa hiyo imekuwa vizuri zaidi. Nafikiri leo tutakumbuka vitu kwa pamoja kwa sababu wote tumetoka katika shule moja. Na kabla tujaendelea, unasema unaitwa Haji, ukanambia unaitwa Haji Kanumba. Ni kwa nini labda Haji Kanumba?
Jina Kanumba nimelipata kwa sababu huyu mtu nilikuwa nampenda sana kipindi anaanza kuigiza filamu zake. So kipindi tupo shule kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Sharifa Salum. Alinitunuku tu hilo jina Haji Kanumba, Haji Kanumba, basi ndo hadi leo hii mtaani kote kila sehemu imekuwa Haji Kanumba.
Okay, huyo dada ulisoma naye primary ama alikuwa secondary?
Primary tena alikuwa 2004 ndo kanipa jina hilo.
Okay, kwa hiyo kwa sababu alikuwa anampenda Kanumba ndo akaamua, au kwa vile wewe ulikuwa unampenda Kanumba ndo akaamua kukupa jina la Kanumba, au yeye pia alikuwa anampenda Kanumba ndo maana akaamua kukupa yeye jina la Kanumba. Sijaelewa vizuri hapo.
Hai, hilo jina alinipa kwa sababu mimi ndo nilikuwa nampenda Kanumba, sio yeye.
Okay. Mpenzi mtazamaji, nafikiri imekuwa vizuri zaidi kwa sababu leo tumekutana na watu ambao wamesoma katika shule moja. Tutadiskasi kwa pamoja, naamini anachokikumbuka huyu na huyu pia atakuwa anakumbuka hivyo hivyo. Lakini pia leo nilikuwa nataka tudiskasi kitu kimoja. Tuzungumze Malik ama na Haji. Mtu akikueleza chabo wewe unaelewa nini kwa upeo wako?
Nachoelewa mimi kwa upeo wangu, chabu ni kuchungulia majibu ya mwenzako afu kuhamishia kwako.
Na Malik naye?
Ninavyoelewa mimi chabo ni kukopi kitu kwa mwenzako kuhamishia kwako kwa njia yoyote, iwe ya maandishi au njia nyingine yoyote.
Au labda tunaweza tukasema kukopi na kupesti au?
Yeah.
Safi sana. Labda wewe Haji ulishawahi kupiga chabo shuleni kwenu?
Tena sana tu.
Kwa nini ulikuwa unapiga chabo wakati wewe kila mtu pale shule kaenda na miakili yake, wewe inakuwaje mpaka unapiga chabo?
Muda mwingine unakuwa una mawazo mengine, mtu hujala nini, unajua, afu hela miogo labda saa 4 hauna. Kwa mwalimu anafundisha hapa unakuta uelewi, hadi muda wa mtihani lazima upige chabo.
Na kwa upande wako Maliki unazungumziaje?
Piga chabo sana. Kikubwa ambacho nachoweza kusema chabo sio kwa sababu hana akili ama vipi. Unaweza ukawa na akili ukapiga chabo, kwa sababu chabo unapopiga chabo unaongeza marks za juu. Hamna mtu ambaye anataka marks zake ziwe chini. Kwa hiyo unapochukua chabo unachukua cha huyu cha huyu, marks zinazidi kuwa juu. Mwisho wa siku wewe unajikuta uko juu kuliko yule ambaye alitumia akili.
Kwa hiyo ndio kunaambia wewe ulishakuwa wa kwanza kupitia chabo?
Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah, na
Nani ambaye alikuwa akiongoza? Labda unajua katika chabo naamini watu wengi sana huwa wanapiga chabo, unanielewa vizuri. Lakini kuna yule mtu ambaye pia anajulikana zaidi kwa kupiga chabo, yani yeye hajiwezi kwa lolote, yawezekana. Maliki labda hujalijua swali hilo ndio maana ukataka uipige chabo. Lakini mwingine ana uwezo wa kuhamisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho anapiga chabo. Shule ni kwenu alishawahi kutokea huyo mtu labda maarufu sana kwa kupiga chabo?
Alikuwepo.
Nani huyo?
Alikuwa mmoja anaitwa Karimu Ali au Benzema alikuwa tunamuita Kipwilo.
Kibwili kama yupo hapa anatazama leo na huwa msoo. Na nataka siku moja pia yani tukutanishe na nani na huyo Kipwiru. Labda wewe naye pia ni huyo huyo Kipwiru ama kuna mwingine anamfahamu?
Mimi namkumbuka Cannavaro, mwingine namkumbuka Zora.
Kwa kuna Zora na Cannavaro.
Yeah.
Wao ndio pia walikuwa maarufu.
Yeah.
Labda na shuleni kwenu mwanafunzi gani ambaye alikuwa akiongoza sana kwa ukorofi?
Kwa ukorofi.
Yeah.
Na imani kumbukumbu yangu inanipa Seif Rashidi.
Seif Rashidi alikuwa anaongoza kwa ukorofi.
Ya, kwa sababu alishawahi kupigana na mwalimu.
Ni mwalimu gani ambaye alishawahi kupigana naye? Kwa sababu gani mpaka akapigana na mwalimu? Maana huyo alikuwa kweli mkorofi kweli kweli.
Mwalimu Jafet. Ilikuwa kwenye wenzetu walikuwa wanaigiza, Sisi tukaenda tukaita fujo fujo zetu pale, mwisho wa siku akatiwa mkononi, naye hajakubali wakapigana.
Sasa utasemaje Sefu wakati hata wewe pia upo? Kwa nini umtaje Sefu au kwa sababu wewe upo hapa unajitetea wewe mwenyewe? Kwa sababu gani umtaje Sefu wakati mwenyewe pia ulikuwa mkorofi?
Hapana, nimemtaja yeye kwa sababu yeye hadi kupigana na mwalimu alishapigana, kwa hiyo akaonekana zaidi, akatuficha sisi.
Lakini wote mlikuwa wakorofi.
Wote tulikuwa korofi, tena tulikuwa kama 6 7 hivi.
Mwanafunzi gani ambaye alikuwa akiongoza shule labda kwa marks za juu zaidi, ambaye pia alikuwa anakimbiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, labda kuanzia la kwanza au labda mpaka la saba, wapo hao watu, ni nani ambaye unamkumbuka?
Unajua jinsi tulivyosoma sisi tulikuwa tunahamishwa sana shule, kwa hiyo ilikuwa tunachekechwa chekechwa, ila kwa kumbukumbu yangu huku nyuma nyuma nilikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Lidi Kuchire.
Alidi Kuchile. Yeye ndo ambaye alikuwa akiongoza sana sana.
Ya, kwa kumbukumbu yangu mimi.
Ni mwalimu gani ambaye alikuwa mkali sana, pia alikuwa anachapa sana mpaka wanafunzi kwa kutokana na tabia yake ya kuchapa chapa labda wakawa wamembadilisha hadi jina? Wewe unamkumbuka? Utajie na Malik pia.
Ya, namkumbuka. Ila zaidi na zaidi alikuwa ni Vima Kililo. Alikuwa anachapa sana kwa sababu siku ya kwanza tu tulipofika shule, alitembeza Cheche mwenyewe, alisema Cheche, na hilo jina ndo likawa jina lake yeye, Mwalimu Cheche hadi leo hii.
Ilikuwaje mpaka aliwachapa wanafunzi mpaka siku hiyo hiyo watu wakambadilisha jina?
Kwa sababu tulikuwa na yani kelele darasani. Kwa hiyo alivyokuja hakutaka kujua nani piga kelele nani hajapiga kelele. Akatembeza Cheche darasa zima, basi tukampa hilo jina Cheche Cheche.
Kwa mpaka mnamaliza shule ndio alipewa jina la Mwalimu Cheche.
Ya, ndo jina lake hilo.
Na wewe kwa upande wako unamzungumziaje huyo Mwalimu Cheche?
Mwalimu Cheche mimi niko namchukulia mtu ambaye ni katili sana, kwa sababu yeye alikuwa kwanza sio muelewa kwa mwanafunzi, alikuwa hataki kumpa nafasi mwanafunzi kumsikiliza. Yeye analiamua ndio hilo hilo ambalo analifanya kwenye akili yake.
Alikuwa dikteta yani.
Ya.
Mwalimu mkuu unamkumbuka mwalimu wenu mkuu wa shule?
Ya.
Alikuwa anaitwa nani?
Mwailafu.
Mwailafu. Na shule yenu mnasema kwamba shule yenu iligawanywa. Je, ilikuwa inaitwaje na hiyo shule ambayo pia imebadilishwa, yani kugawanyika kwa shule kwa kuwa kwa shule mbili? Ya kwenu ilikuwa inaitwa Tandika, hiyo nyingine ilikuwa inaitwaje?
Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi. Na mwalimu mkuu Ali Hassan Mwinyi pia mnaweza mkamkumbuka?
Hapana, nimemsahau.
Ni mchezo gani ambao ulikuwa unaupenda wakati ukiwa shule?
Mchezo nilikuwa naupenda mimi tuseme ni mpira.
Kwa nini mpira?
Nilikuwa kwa sababu napenda tu kuona wenzangu wanavyocheza pale. Japo mimi nilikuwa sio mchezaji, lakini nilikuwa napenda tu muda mpira ukifika nikaangalia mpira.
Okay, na Malik, mwalimu gani ambaye alikuwa ni mpole sana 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 na wanafunzi pia walikuwa wanampenda kutokana na tabia yake ya upole? Maana kawaida wanafunzi mwalimu akiwa mkali anachukiwa, ila mwalimu akiwa mpole anapendwa. Ni kwa sababu gani? Na ni mwalimu yupi?
Kuna mwalimu mmoja jina lake nimelisahau, sijui unaweza ukanisaidia sijui. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Moyo, ya.
Kwa imekuwa vizuri hapa, yani ndio maana nikasema leo ni vizuri kwa sababu watu wote mnasoma shule moja, mnakumbuka kwa pamoja. Mwalimu Moyo alikuwa ni mpole sana. Au kwa sababu ni Moyo? Alikuwa anaogopa kelele za sometimes anaweza akapata pressure.
Hapana.
Island TV. Experience the difference.
Tupo ndani ya Mtu Special. Wataka kufahamu leo tuko na nani ndani ya Mtu Special? Twende break fupi, alafu nikirudi nitawajuza niko na nani hapa.
Island TV. Experience the difference.
Mtazamaji wa Skuli Kitambo, kama vile ambavyo nimewaeleza leo nitakuwa na nani. Mbele yenu sio mgeni katika macho yenu. Niko na Barnaba, atatueleza zaidi yeye anakumbuka vitu gani wakati akiwa primary, lakini pia tunataka tuanze kabisa kwa kujua alisoma shule gani na alimaliza mwaka gani na shule gani. Karibu Barnaba.
Asante sana. Kama hapo awali ambavyo mmesikia, kwa jina mimi naitwa Elias Barnabas, almaarufu Barnaba Boy Classic, Baba Steve, yote majina yangu kwenye kutafuta tu gari. Lakini mimi kihalali kabisa mimi nimesoma shule ya msingi hapa hapa Tanzania na hata sekondari nimesoma hapa Tanzania. Kwa mimi ni mzalendo wa dhati kabisa. Shule yangu ya msingi nimesoma Kigogo CCM, lakini baadaye serikali ilipokuja ikatenganisha kwenye shule, kwa kunaongezwa shule za kata. Kwa kuna shule mbili mbili, nikamishwa nikahamia Mkwawa, lakini nipo pale ndani Kigogo.
Kwa nilisoma Mkwawa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, nikahamia Rutinda. Rutinda nikamaliza nikafanyia mtihani pale, nilipomaliza nikahamia Tuliani. Tuliani nikasoma mpaka form 4, na mara nyingi si including kama form 4 kwa sababu mimi sikubahatika ku graduate ule mtihani wa form 4. Kwa hiyo mara nyingi nahesabu kama form 3. Na watu wengi wanajiuliza kwa nini uliacha, lakini ni kama kijana tu nijikuta naacha mambo ya masomo na najikita kwenye mambo ya muziki kulingana na mindset na kwenye hali ya muda huu ambao ulinikuta nikajikuta tunaingia THT.
Okay, sisi sana sana huwa tunaangalia shule ya msingi, huko sekondari wala sisi hapa tu. So kwa hiyo tunataka tukumbuke kwa sababu watu wengi sana wameonyesha kwamba wamevisahau vitu vya zamani. Kwa hiyo tumeandaa skuli kitambo kwa ajili ya watu kuweza kuwarudisha nyuma kabisa, hata kama ulimaliza miaka 70, 80, yani lazima kila mtu imuhusu. Labda Barnaba, unaweza ukatukumbusha mwalimu wako wa shule ya msingi jina lake unamkumbuka, na pia hata labda hata siku moja juu ya upasta wako hata siku moja ushaenda kumtembelea, yani vitu kama hivyo.
Walimu ni wengi nawakumbuka, walimu ni wengi. Mimi na mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa Mwalimu Donald, Donald Denso. Lakini alikuwa ni mwanamke, alikuwa ndo mwalimu mkuu wa shule. And mwalimu wangu mwingine alikuwa anaitwa Masemele, Mwalimu Peter, Mwalimu Simon, Mwalimu Martha. Kuna wakumbuka walimu wengi sana. Na kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa yeye kazi yake ni anakuwa anafundisha somo la hisabati. Kwa kosa huo alikuwa ni hodari wa stick. Yaani ukichapa stick zake lazima wao waliwashe. Kwa hiyo kikweli nakumbuka vitu vingi na ukishanielezea mambo ya shule huwa nakumbuka vitu vingi, sio walimu tu bali nakumbuka hata wale viongozi, ma monitors, classmates wa madarasa, vilanja, wala ongoza magwaride. Uzuri mimi nilikuwa nafahamiana na watu wengi kwa sababu mimi shule nilikuwa mtu mcheshi, charming, mtu wa matani sana, mchoraji. Kwa manila za shule, kazi za shule zikija kwenye kuchora pale kwa mambo ya maarifa jamii, stadi za kazi.
Ulikuwa fundi mzuri tu.
Sha nitoi kabisa nakwambia. Kwa nilikuwa hodari sana, lakini kitu kingine sifa yangu kubwa shule ilikuwa mimi nilikuwa na miandiko mingi mizuri. Yaani mimi kwenye swala la hati, sio tu kuimba. Yaani ukinipa kalamu naweza kusema dokta kapita.
Usiniambie, lakini kwa ngoja. Dokta yani siku zote waga ana mwandiko mbaya. Yaani kiukweli kabisa.
No. Technology, dokta huwa na mwandiko mzuri. Wale wasomaji ndio wanakuwa hawajui kutafsiri vizuri. Na unajua ukishakuwa na mwandiko kama dokta, damizo huko kwenye career fulani ambao facility ya watu kukuelewa ni wengi sana. Japokuwa sisi kikawaida na Kitanzania ndio tumemkodi dokta na mwandiko mbaya, hapana. Mimi nilikuwa na miandiko mingi. Kwa siri yangu mara nyingi naweza nika daftari la maarifa ya jamii naandika mwandiko kulala sasa ndiko mseto.
Umeandika mseto.
Lakini nilikuwa na miandiko mizuri, kwa hiyo nilikuwa na mkono wa speed sana kwenye kuandika. Yaani ukinipa kalamu, mwalimu anaweza kaandika ubao, baada ya dakika 10 akafuta, akaandika notes zingine. Mimi baada ya dakika 10, before dakika 10, 3 minutes nimemaliza ku notes zote kuandika. Kwa nilikuwa niko sharp, ni kama nimemaliza, kama kuna mwenzangu hajamaliza anachukua daftari lake anamwandikia kwa mwandiko ule ule wa kwake.
Vizuri sana. Na kwa upande labda kwenye mitihani shuleni kuna kuwaga ile mtihani wa taifa, labda mnapewa masaa kadhaa, labda mtihani unatakiwa uwe umeshaisha, watu washatoka. Je, unakuwaga wa kwanza kutoka pia kwa sababu uko faster kwenye kuandika ama nini?
Yeah. Of course niko kwanza. Unajua wanasema ushapu wa akili yako haujalishi kwenye muda. Unajua kuona swali ni gumu sana, lakini kuna mtu unamuuliza papo na anakujibu hapo hapo na amefaulu. So sometimes kama uko concentrate na kama mtu ambaye unashika masomo vizuri, huwezi kutumia muda mwingi kwenye chumba cha mtihani, kwa sababu kutakuwa hakuna maana ule muda wote uliopoteza. Let's say katika miezi 9 afu mmefanya mtihani mwezi wa 10, ile miezi 9 yote ulikuwa uko wapi? Kwa mara nyingi mimi unavyoniona ambavyo nilikuwa natoka haraka kwenye swala kuandika notes, hata kwenye chumba cha mtihani huwa natoka haraka.
Sina mimi nakuwaga wa kwanza. Kwa hiyo na kwenye matokeo na
Kwa kwanza vile vile. Kama baba.
sema tu ukweli, na laiti kama
Kwa kweli mimi ni sio muongo tu nikwambie, mimi sikuwa mtu wa namba moja sana kukamata namba moja darasani, lakini katika viungo wachezeshaji katika tatu bora nilikuwa nacheza namba 2, namba 3 mpaka namba 5. Na ile sija kutoka kwenye top 10. Yaani akili yangu na ukubwa wangu kwenye masomo sija kutoka kwenye top 10, na ni maamuzi yangu tu. Mara nyingi nikitaka namba moja naitafuta naipata. Kwa sababu
Barnaba, Mungu anakuona.
kihalali nikwambie, unajua hata ukiwa namba 2 still ni namba 1. Umegraduate kuitafuta namba 1, hauko mbali. Kwa hiyo kwenye hali ya masomo sitaki kusema kama ni kuwa kwanza sana au ni, ila mimi nilikuwa mtu fulani wa muhimu katika wale wanafunzi, yani katika wale wanafunzi usijue madarasani wenye akili wanapangwa darasa A, wale mbumbumbu kidogo na B, C, yani mimi nilikuwa nacheza sana A.
Yaani tangu nimesha
Kuanzia la kwanza mpaka la saba.
mpaka la saba nilikuwa niko A. Na wakileta huko A B C mimi niko A. Kwa hiyo katika wale waelewa na mimi nilikuwemo. Na kitu kizuri zaidi kielimu mimi sikupata foundation nzuri na ile fan base ya kusoma kwenye huku kwenye shule za msingi, sekondari. Lakini baadaye niliendeleza elimu yangu kwa sababu kama unakumbuka vizuri sisi TH kipindi tunasoma tulikuwa tunapata volunteers wengi sana. Wazungu walikuwa wanakuja, watu wanafanya workshop. Kwa hiyo hata zile mambo za lugha zilikuwa vitu vidogo sana kwetu. Kwa hiyo so far so ambaye kiwasha na kiwasha.
Ni mzungu hatari hatari. Na ni somo gani ambalo ulikuwa unalipenda sana na
Kikweli sio mwongo, mimi hakuna somo nilikuwa nalipenda sana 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 kama maarifa ya jamii. Kwa napenda maarifa ya jamii na Kiswahili.
okay, kwa nini ulikuwa unapenda masomo?
Kwanza nilikuwa napenda kwa sababu kwanza mimi hata watu wengi wanashangaa kwa nini Barnaba amekuwa mtunzi mwandishi. Mimi nilikuwa napenda kukichambua Kiswahili. Nilikuwa napenda kujua misamiati, kujifunza lugha. La vizuri. Kwa hiyo na nilikuwa natamani kujua sana lugha yangu. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa sijui ni utoto si mpaka na hizo elements hazijai kutoka mpaka kesho ninazo. Napenda kujua lugha yangu sana kiundani.
Shule kuna kawaida walimu wanakuwaga wanafanyaga biashara na pia wakati mwingine wanakuwaga wanawapa hata wanafunzi wao wauze. Vipi kwa upande wa shuleni kwenu?
Mimi nilikuwa hodari. Mimi nilikuwa master.
Master wa kununua, master wa kuuza ama nini?
Mimi nilikuwa hakuna kununua. Mimi nakuuzia mwalimu ubuzi kibaki tunda tatu za kwangu. Nauzia na ubuyu mwalimu anakuja nao kwenye kimfuko anauza tunda tatu shilingi 20. Kipindi kile shilingi 20 imegawanyika shilingi 5, yani kwenye shilingi 20 kuna shilingi 5 5 4. Kwa mawili. Ukitoa shilingi 20 maana unanunua ubuyu wa shilingi 5, shilingi 15 inarudi. Usiponunua yani nakuripoti kwa mwalimu viboko, alafu muda wa mapumziko wewe hutoki. Una biashara mwalimu.
Kwa nini hujanunua biashara mwanzo?
Kwa ni mambo sio mbaya, ni tafsiri na tamaduni ambazo zilikuwepo na ni kama miiko ya shule huko zamani ambapo tumesoma. Siku hizi teknolojia imebadilika, mashule na mabweni na mavyakula la vizuri, watu siku hizi wanapikiwa. Tunaona watoto wetu, kama mfano mimi mtoto wangu anasoma sehemu ambayo anabeba chakula kabisa. Sasa zingine sisi wenyewe tunamtengenezea nyumbani tunampeleka. Kwa hiyo lakini vitu ambavyo vilikuwepo, mimi nilikuwa muuzaji ubuyu hodari, visheti vya mwalimu vimefungwa kwenye mfuko na mwalimu anakuambia sasa ikifika sana mapumziko viishe kabla mjatoka. Sasa
Kwa mwalimu alikuwa anatumia cheo chake kwa ajili.
wenu mtoke mapumziko visheti havijaisha. Yaani mkirudi mtafurahi hizo sababu.
Kwa mwalimu nani ambaye alikuwa anafanya hizo issue?
Yaani kuna mwalimu mmoja kwa mwalimu Masemele huyo. Yaani huyo nywele zake zilikuwa zimegawanyika katikati. Upande mmoja mvi, upande mmoja. Kwa hiyo alikuwa wewe sasa kaja na kipaki chake cha ubuyu, anasema sasa box zake tatu, wale wenu zisiishe. Mnanunua raundi ya kwanza, somo lake la kwanza, afu anakuja anarudia tena somo, mnanunua raundi ya pili, wale wenu zisiishe.
Huyo mwalimu yani kwa haraka haraka anavyomtafsiri.
Mnatakiwa mkope, kesho mnalipa. Na wakopesha, mnaandika kwenye daftari, fulani amekopa, fulani amekopa, kesho mnalipa. Kwa hiyo kikweli, na hali ya uchumi ilikuwa ngumu. Mimi nakumbuka kipindi kile mamangu alikuwa akinipa hela nyingi sana nikienda nao shule. Kipindi kile kulikuwa kuna 200 ya noti.
Nakumbuka.
Kwa mama akinipa sana anaweza akanipa, ukipewa 200 ya noti uje ni umepewa kama 10,000 ya sasa hivi. Kwa mimi mama alikuwa ananipa labda shilingi 150, nikipewa shilingi 50 ni hela nyingi sana. Au 100, 150 au 400. 100 100 zile zinakuwa ziko 4. Ukipewa 200, sijui kumbuke hela ilikaje kipindi kile, lakini 200 ya noti ilikuwa kubwa zaidi kuliko ukipewa shilingi 50 au shilingi 100. Kwa hiyo au mama anaweza kukupa shilingi 40, yani shilingi 20 kubwa zile mbili. Au 10 10 mbili na 20 moja likubwa. Unazitia kwenye mfuko hapa shule. We kila kutembea unajenga. Hizo kaotea.
Isije kapotea.
Na mapumziko vyakula vyetu vingi vilikuwa ukitoka kengele gonga ganga ganga, mnawahi pale mbele kuna supu wanapika za bandama. Kongolo unapimiwa kwenye bakuli.
Na yale manini yale magozi.
Magozi wanaita mapuku. Mapuku.
Mapupu.
Pupu unakumbuka. Mapupu bandama zile una vipande viwili na vimchuzi kidogo. We si mnavyogombania. Kachori, chakula kinywaji kikubwa kilikuwa ni ice cream. Ice cream au kipindi maji ya shilingi 20 yamefungwa kwenye ndoo ya baridi asubuhi. Sasa tunakuta mama nje amepangana wengi kuja hapa, au vichips ile za asubuhi unapokula che kwenye karatasi hivi. Alafu asa Mungu ajabu sana. Tulikuwa tunashiba kweli yani.
Mlikuwa mnashiba hivyo vyakula ambavyo mlikuwa na
Yaani vichips kwenye karatasi unashiba na unabakiza. Sasa sijui ni utoto.
Lakini au unanunua ice cream zako unatia kwenye begi, ukiingia darasani kabla mkirudi mapumziko ngenge ngenge kule unakuta labda mwalimu bado aingie kama dakika 10 15, kwa mnakuta mnamunya munya kenge mwalimu kana kama mwalimu kila mtu anaingiza kwenye madawati.
Ni utoto, ni utoto. Ni kweli kabisa.
Kwani nakumbuka mbali kikweli, yani nakumbuka mbali na mtry, nakumbuka mbali sana naendelea kukumbuka. Mara nyingi ni memories ambazo hazipotei na natamani kurudi kwenye ile hali, lakini unakuta maisha yanaenda mbele, tunakuwa na tuna graduate. Unajua kwenye kukua lazima ukumbutane na majukumu mengine na utoke kwenye ile age ya utoto na vitu vingine viendelee.
Na vipi, unajua kuna wakati ule wanafunzi ikinyesha mvua yeye anaona ni fursa kubwa sana kwa upande wake. Mvua inanyesha mimi kienda nitaloa siendi. Vipi kwako wewe, kwa upande wako kulikuwa kuna ugumu gani labda wakati wa baridi vile bi mkubwa anakuamsha kwenda shule, kwako ilikuwaje?
It's hard time sana, ni kitu ambacho kikweli hata leo ukiniambia nirudi siwezi kurudia. Yaani siwezi kurudia na siwezi, naweza nikafanya lakini siwezi kurelate vizuri kama inavyotakiwa kwenye ile hali. Na kila maisha ya kujifunza, unajua unapokuwa mtoto unajikuta unafanya vitu vingi ambavyo mtu mzima hawezi kufanya kwa sababu akili yako inakuwa haijapokea majukumu mengi. Maisha yako hayana vitu vingi vya kukusonga. Unapokuwa mtu mzima kuna vitu vingi vinakuzonga, majukumu yanakuzonga, kichwa kinaingia kubeba majukumu mengi kuliko wale. Kwa una vitu sasa hivi kuniambia nirudie kufanya siwezi. Huwezi kuniambia you can, nani unaamsha asubuhi kila siku saa 12 niingie mapumziko nikale nirudi darasani. Ni vitu ambavyo sijavizoea. Naweza, lakini kama nimesha create vitu vingi sana. Kwa hiyo it's hard time sana. Ilikuwa ikitokea mvua ikinyesha kwangu ni sikukuu. Naona yes, leo nakwambia siendi.
Piga waga.
Na the good thing is mimi mama yangu alikuwa ananipenda sana kuliko baba yangu ananipenda, lakini mama yangu alikuwa ananitufanya ananidekeza sana. Kwa mama mvua ikinyesha, ya jamani mwangu ataenda na maji. Mwache baba ali mwanangu ataenda na maji. Kwa mimi naona mama mimi nitaenda na maji. Siendi.
Umetafutia sababu.
Na kibaya zaidi sisi tu mimi nimelelewa kwetu ni Kigogo. Kwa nimelelewa kule Kigogo, so nifahamu Kigogo kuna mabonde mabonde mengi, mito mito mingi. Sehemu zilikuwa za kipindi hicho hapajajengeka magofu magofu, matope kule yalikuwa mengi, kwa visingizio vilikuwa vingi. Mama siwezi kuvuka pale kwenda shule. Mto nitaenda na maji. Kwani mvua ikinyesha kwangu ni sikukuu. Lakini utoto tu saa zingine unajua unapokosa shule, unakosa masomo, sio kitu kizuri. Lakini kwa utoto unakuta mtoto anaona ndio sawa. Au mvua ikinyesha mimi napenda kuogelea. Yaani nishinde niogelee mtaani kwa raha zangu, nizunguke manyumba hadi zile nyumba zenye mabomba yanatoka mvua, basi mimi naogelea, nakwambia usiku mzima mpaka mvua ikikatika ni ugomvi.
Lakini wakati huo shule umeweka kisingizio kwamba
Naumwa nitaenda na maji. Au mvua ikinyesha natafuta Kigogo kule kuna mabonde, kuna mito, naenda kuogelea. Tunaogelea kwenye mito michafu kule mpaka tunapata vichocho. Mama ananikataza, lakini ni akili ya utoto tu kikweli.
ulishawahi kupiga chimbo Barnaba?
Chimbo? Ah, hodari. Chimbo nimepiga sana. Tena chimbo nikisikia siku kuna mwalimu simpendi, anatandika viboko, yani siingii somo lake mpaka linapita. Mpaka muda ambao nafikiri kwa sababu zamani, unajua shule zamani uko ubao kama sisi tulivyosoma pale mkoa, kipindi nimefika darasa la 5 na system za shule za kata zilivyoongezeka, kukawa kumekuwa system fulani ya kiserikali ya masomo. Nafikiri shule nyingi mkiingia mnakuta ubao umeandikwa leo somo la kwanza litakuwa Kiswahili, somo la pili ratiba. Unakuta somo la kwanza saa ngapi, saa ngapi, saa na zamani siku naingia shule saa 12 mpaka saa 8 mchana, saa kuna wanaoingia saa 8 mpaka saa 12. Ratiba wiki ijayo inabadilika, nyinyi mnaingia asubuhi. Kwa ratiba zilikuwa zinapokezana. Kwa unakuta mnaingia asubuhi mpaka saa 7, asubuhi mpaka saa 4, saa 4 mapumziko, saa 4 mpaka saa 7 mmesoma mmemaliza. Kwa masomo yale unavizia, siingia asubuhi unaenda mitoni kwa mnapiga story, mtaani mtaani mnazunguka, mnajibana huko nyuma ukuta wa shule mpaka saa 4 kengele kitoka mnajumuika kwenye mapumziko, afu muda mnarudi mapumziko masomoni. Asa ubaya usoma uliingia chimbo. Afu mwalimu akaingia asubuhi akaja kuona. Saa 6 ile muda mapumziko amerudi, afu bahati mbaya akaingia tena akakukuta ulikuwa wapi?
Balali kwa hapo.
Yaani ndo kwa chimbo nimepiga sana. Chimbo nimepiga na kwenye mazingira yetu kama vijana sio vizuri sana pia kwa kuwashauri wadogo zangu ambao wanasoma sio vizuri, lakini ni mazingira ambayo tumekutana nayo na kila mtu amepitia naamini.
Kuna tofauti gani kati ya elimu ya msingi ya zamani na elimu ya msingi ya sasa hivi?
Tofauti ni kubwa sana. Tofauti ipo ni kubwa sana. Kwanza zile mila na desturi za zamani tulikuwa tunasoma. Zamani tulikuwa lazima uende shule na ufagio, ubebe kidumu cha maji labda kila Ijumaa kumwagilizia maua.
Zamani kulikuwa kuna mambo za tuition kusoma. Zamani kulikuwa kuna mambo ya kuuzwa visheti si darasani, kuuza. Kwa siku hizi imekuwa tofauti kidogo na enzi ambazo zimepita, au tofauti ipo kubwa sana. Na tofauti nyingine hata kwenye masomo vitabu vimebadilika. Tulikuwa tunasoma zamani, ukichukua kitabu cha sayansi cha mwaka 2005 mpaka 2006, 2002 mpaka 2007, 2008, 2009 mpaka 2010 ni tofauti na kitabu cha sayansi utakachokisoma sasa hivi 2011, 12, 13, 14 mpaka 16, 17. Kwa mambo mengi yamebadilika, zile hadithi za kina Juma si za Mpeke cha Moto. Yaani kuna vitu vingi. Juzi nilifanya operation moja kwenda kutembelea sehemu fulani. Kwa sababu mimi ni balozi pia wa UNFPA kwenye misaada ya vijana na masomo kwa watoto kwa mashuleni. Kwa hiyo nilijaribu kupitia tu vitabu na kuona namna gani ya usomaji wa vitabu wa zamani na wa sasa. Hata vitabu vimebadilika. Kuna kuja kugundua hata masomo, hata mitihani, maswali yanabadilika kwa sababu kulingana na utandawazi na teknolojia na dunia inavyokwenda inavyobadilika. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana walivyosoma wahenga na tulivyosoma sisi. Sasa waliosomea kwenye mikuti chini na sisi ambao tunasomea kwenye madawati na kwenye vyumba vina AC siku hizi.
Hilo nalo neno. Nini ushauri wako kwa wanafunzi ambao wanatutazama kwa sasa hivi? Unawaeleza nini vitu ambavyo labda ulivyovipitia wewe kipindi kile, labda unawashauri nini na wao?
Mimi ushauri wangu kwa wadogo zangu, wanafunzi ambao mnaniangalia, ushauri wangu ni kusoma kwa bidii. Shule sio sema kwenda kupoteza muda wala kupoteza time. Tofauti sisi kama nilivyokuambia tumekaa chimbo, tumekaa huko kuuza visheti, kukwepa kwepa masomo. Saa zingine tungelijua mapema kama hivyo vitu sio vizuri kutengeneza fan base mapema, tungevikazia mkazo. Lakini kwa kuwashauri wadogo zangu hakuna kitu kizuri hata muziki. You can be a good musician kama huwezi ku communicate na watu, kujitambua wewe mwenyewe. Na kwenye kujitambua ni kupata msingi wa elimu. Kwa hiyo wadogo zangu ambao mko shule, kama unataka kuja kuwa mwanamuziki mzuri kama kaka yako Barnaba, soma na upate elimu nzuri, tengeneza foundation nzuri kwenye elimu, kisha ufanye unachotaka kuja kukifanya. Kwa sababu elimu sio tu kwenda kusoma kuja kwa doctor, kwa mwanasayansi kuja. Elimu ni ufunguo ambao unaweza kuja kukubrush kwenye akili yako na kukutengenezea networks zingine kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nawashauri wadogo zangu, kama mko shule msome kwa bidii, kwa sababu huo msingi unaotengeneza hapo leo ni mkubwa sana kesho kwenye sanaa yako, kwa kitu chochote utakachokifanya.
Watanzania wategemee nini kutoka kwako? Naomba uwaambie, ikiwezekana uwaage kabisa kabisa.
Mimi mtegemee tu mazuri, mtegemee mimi. Ukiachana na kuwa mwanamuziki, mimi ni balozi mzuri katika jamii, napenda ku giving back to the community. Kwa hiyo napenda kurudisha jamii, napenda kusaidia jamii, napenda kusupport, na mimi ni mlezi pia, kwa sababu mimi nina watoto wazuri na katika kuwa na watoto sio tu kwa sababu ni watoto wangu, bali hata watoto wa mwenzangu pia ni watoto wangu. Kwa hiyo napenda kuona vijana wanakuwa kwenye chemistry nzuri, napenda kuona kuwa kwenye mlolongo mzuri, napenda kuona taifa la kesho tunatusaidia sisi tukiwa mababu, tukiwa wazee. Kwa hiyo lazima tutengeneze foundation nzuri kwa vijana. Kwa ushauri wangu kwa watu mnaoniangalia na kukuambia nawapenda sana, muendelee kusupport muziki wangu mzuri, lakini pia wazazi ambao mko nyumbani muwe mnafanya semina mara kwa mara kwa watoto wenu na mnazungumza nao na kwa kuwapa kile kinachostahili katika maisha au katika dunia sasa. Kwa sababu kuzungumza na mtoto, natoka kwenye dunia uwazi. Kuzungumza na mtoto hakuna cha siri sasa hivi. Zungumza na mtoto, kama ni mtoto wa kike, mama basi fanya jukumu la kuzungumza na binti yako, kumshauri maisha yakoje, kujikinga na yanayoendelea kwenye dunia. Kama mtoto wa kiume basi baba anayefanya alternative ya kuzungumza na kijana wako, askari wako, na kumshauri, kwa sababu tuko kwenye dunia wazi na lazima tuweke watoto wetu kwenye uwazi waweze kutambua lipi baya lipi zuri. Cha mwisho nawapenda sana. Shout out to you guys, and this is Barnaba Boy Classic.
Mimi sijaridhika na uagaji wako.
Ah, unataka nikuimbie? Yeah, yelele mama.
Nataka
Nikaimbia sana, sema sauti leo haiko vizuri sana.
kidogo bana, kidogo kidogo kidogo.
Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby. Kudada day.
Island TV. Experience the difference.
Mtazamaji wa Skuli Kitambo, naamini kupitia Barnaba umeweza kutambua mengi sana. Huu ni wakati wako kuweza kuvijua vingi sana kwa mastaa wetu. Napenda kuwaambia kwamba mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi chengine. Mimi napenda nikuage, tukutane siku kama leo, muda na wakati kama huu. Bye bye.
Island TV. Experience the difference.